Habari, kaka Amwel.
Nzuri, mnaendeleaje?
Niko fresh, asante. Hatujaonana kwa muda fulani.
Hapo ndio, imekuwa muda mrefu, pole sana. Umeme umepotea hapa kwetu, so kwa sasa nimo gizani. Nadhani ni hitilafu kidogo, kwa sababu pia nyumba za jirani hamna umeme, so niko kwenye giza.
Sawa, usijali.
Lakini natumai utarudi ama utarejea hivi karibuni.
Sawa.
Anyways, umekuwaje? Siku nyingi.
Kila kitu kiko sawa. Hakuna shida. Nimekuwa nikijifunza Kiswahili kwa Lingua Boost. Hiyo ni kosi nzuri sana. Imenisaidia sana. Kumbuka msamiati, ongeza sentensi, ndio. Pia natazama video kwenye YouTube, habari za Deutsche Welle Kiswahili. Sasa naweza kuelewa.
Samahani Eduardo, kidogo internet yangu imeleta shida kidogo. Okay, lakini nimeregea. So yes, samahani, samahani.
Okay, hakuna, usijali, usijali.
Ndio.
Okay.
So
Unajua ikiwa Juliet atakuja leo?
Sina uhakika. Juliet alisema atakuja hadi mwezi wa sita, so sidhani yuaja.
Okay, sawa. Juliet.
Pole. Ni vijana fulani hapo wako hapa wanajaribu kuongea hapa kwenye giza, ndio nawaambia waende wakapige kelele huko mbali. Ni vijana wa huyu mwenyeji wangu, so nilikuwa nawaambia waende wakapige kelele huko mbali, wasipige kelele hapo, sitaki kelele zao. Ndio. So naweza nikasema Juliet sidhani yuaja. Alisema kwa sasa anatayarisha kama mtihani wake, so ambao wataufanya nadhani mwezi ujao, ama ni sijui, sina uhakika, mwezi ujao ama mwezi wa sita, sina uhakika, but alisema anarudi mwezi wa sita, hivyo ndio alisema, ndio.
Sawa. Okay, nzuri.
Yes. Lakini alisema yes, lakini alisema akipata nafasi anaweza akahudhuria, anaweza akakuja.
Na
Ndio.
Sawa. Na wewe Amwel, kazi yako inaendeleaje?
So, Kazi ni nzuri, inachosha. Pia naweza sema natumai nitarudi Kenya hivi karibuni. Pia nasubiria sana kurudi hapa Kenya kwa sababu bei ya mtandao, bei ghali, pia chumba, tunatumia chumba kimoja tukiwa na kama hawa vijana hawa wana kelele sana. So natumai nitarudi kwangu angalau niweze kufanya mikutano ya kwangu kwa amani, bila pressure za internet, bila mambo mengi. Mambo yangu mengi ya kibinafsi yamekwama kwa sababu ya hali iliyopo huku, lakini kama ni kazi, kazi inaendelea vizuri, kazi inaendelea shambamba. Kwa sasa ningali namalizia malizia vile nishaanza kuandika ripoti ambayo nitawaachia hawa nakala moja, alafu nakala nyingine nijihifadhie. Ndio, so naweza nikasema hivyo. So saa hii ni tunaweza sema tuko kwenye kipindi cha lala salama. Kipindi cha lala salama means like on the last stretch.
Kipindi cha
Yes. It means like, like lala means like to sleep. Lala salama means like to sleep tightly or safely. When we say this one, hii ni kama idiom ya kumaanisha unamalizia kitu, uko kwenye kipindi cha lala salama.
Cha lala salama. Kipindi cha lala salama. Kipindi cha lala salama. Wow, nzuri. Ni ajabu. Ndio, kwa hakika ninawakosea wote.
Unawakosea ama unawakosa?
Ninawakosea. I miss you all. Ninawakosea wote.
No. Unatukosa, unawakosa wote. Unaweza sema ninawakosa wote, si kukosea.
Ninawakosa.
Kosea means like you are doing something bad, yes, wrong to them.
Something wrong.
But when you say ninawakosa, it means that I miss them.
Got it. Ninawakosa.
But it's more of, baada ya kutumia kukosa, unaweza kama sema kupeza, kupeza.
Kupeza.
Yes, ninawapeza wote. That is more appropriate because yes, ukisema unawakosa, kukosa kama si kukosea, kukosa, it means like nimewakosa.
Ninawapeza wote.
It means I've missed them. But in terms of when you go to a place and you did not find them, sawa, umewakosa. They were not there. But also when you say somehow informally, nimekukosa, it means like I miss you, I've not seen you around. You can tell somebody nimekukosa, but the most appropriate you can say ninawapeza ama nimewapeza wote. Yes. Ndio.
Sawa. Nzuri.
Tuko pamoja hapo.
Ndio, tuko pamoja. Sasa naelewa. Okay, Ninawakosa wote.
Ndio.
Ninawakosa au ninawapeza wote.
Yes, si kukosea. So if ukitaka kusema kwa mfano nimekukosea, it means nimekukosea means like I've how do I say in English? Oh my God, nasahau Kiingereza. Kukosea means like najua ni jambo la kuchekesha. I always forget sometimes English. When I need my English, inaniambia Amweli, hapo uko peke yako. Kukosea means like wronging, like doing a wrong thing to somebody.
Usijali.
Yes.
Sawa.
Yes, or making a mistake, you know? Yes.
Mistake.
Kwa mfano, okay, iko sahihi nikisema, kwa mfano nikisema nimekosea na kuongezeka sentensi, nimekosea kuongezeka sentensi kwa Kiswahili, iko sahihi?
Kuongezeka means like addition.
Addition. Ah, okay, so it will be kutengeneza, sorry. Kutengeneza
Yes, you can say nimekosea kutengeneza ama kutengeza sentensi.
sentensi, sawa, okay, naelewa, ndio. Ongezeka means to add.
Yes.
Ndio. Kutengeneza, kutengeneza, kutengeneza. Okay.
Mm.
Mara kwa mara na mara kwa mara nachanganyikiwa, nachanganya, mara kwa mara nachanganya lugha zote.
Mm.
Inachekesha, inachekesha. Okay, nzuri. Mara ya
Mm.
mwisho nilijaribu ChatGPT.
Mhm.
Niliuliza maneno machache kwa Kirundi na lakini najua ChatGPT inajua maneno machache tu.
Mhm.
Kwa mfano asante, urakoze, maana, Mungu.
Ndio. Yes.
Lakini Amuel, nadhani ChatGPT imekosea kuhusu lugha za Kiafrika. How can I say?
Ndio.
Okay, how can I say? It's still very far, you know.
Ndio. Kwa sababu unafaa uelewe hivi, lugha nyingi za Kiafrika, ndio maana nilikuwa nakwambia hata Kiswahili chenyewe ukiandika kwenye Google, lugha za Kiafrika si kama lugha zingine, hazina uhusiano na lugha nyingi ambazo unapata watu wengi wanaongea kama nje ya Afrika. Halafu pia naweza nikasema pia hakuna kitu ambacho kinawaendesha wale watu ambao wanatengeza kama hizi programu kufanya kama hizi, unajua, models za lugha, kwa sababu hawana ile tunasema kwa Kiingereza initiative, unajua, ya kufanya hivi. Ndio maana unapata kwa mfano kama Kiswahili kimewekwa pale, kiko sawa kidogo, lakini hakiko sawa kama Kiingereza ama Kihispania ama Kifaransa, kwa sababu unapata Kiswahili hakitumiki ni watu wengi. Yes, kina watu wengi wanakiongea, lakini watu wengi ambao wanakiongea Kiswahili wanaongea Kiingereza na Kifaransa. So wanaangalia wazungumzaji wengi wa Kiswahili wako sawa na kuongea Kifaransa, wako sawa kuongea Kiingereza. So hakuna kitu ambacho kinawahimiza, unajua, kufanya kama hiyo model. Haswa ukiangalia lugha kama nyingi, kama sasa lugha ndogo kama Kirundi, Kinyarwanda ama tuseme Wolof, Fulani, Kisomali. Hizi ni lugha ndogo sana ambazo zina wazungumzaji kama milioni kadhaa, unajua, moja ina milioni 5, hii ina milioni sijui 2, ile. So ukiangalia vile hakuna ile kitu ambacho kinaambia fanyeni hii lugha, lakini naweza nikasema kama wakipata kitu ambacho kitawapatia initiative ya kufanya kama hii model, wataifanya na wajaribu kuimprove. Halafu pia kitu kingine, lugha nyingi za Kiafrika unapata haziko, tuseme hamna kama akiba na pia kama sajili, unajua, like there's no like enough documentation, unajua, ya hizi lugha.
ambayo inaweza, yes, ipo, lakini kwenye mtandao unapata ipo, lakini mara nyingi imehifadhiwa kwenye maktaba za huku, ipo kwenye vitabu, lakini kwenye mtandao haipo. So unapata kama hii ChatGPT, it's a language learning model na inafundishwa kwa hivi hii maneno ambayo inatumika. Kwa mfano, iliweza kujifundisha Kiswahili kwa sababu Kiswahili angalau kipo kwenye mtandao kwa wingi, lakini ukienda lugha zile ndogo ndogo kama Kirundi, Wolof, Zulu, Xhosa, Kisomali, Amharic, lugha nyingi za Kiafrika hazipo kwenye mtandao, zipo kwenye chati, watu wakichat nazo, lakini tunajua hawezi wakafuata Facebook, hawezi wakafuata wapi, so wanatafuta kwenye open source internet, lakini hazipo kwenye open source. Alafu pia nyingi unapata pia naweza sema nini, mtindo ama vitu kama ngeli ama namna ambayo maneno yametengezwa, unapata hazina vitabu ama hazina vitu ambavyo vimeandikwa ni wataalamu kuwasaidia kuweza kujua mtiririko wa lugha, sheria ambazo zinaongoza hii lugha. Hamna kitu kama hicho. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kuweza kufuatiza kama hizi lugha hata kwenye ChatGPT ama kwenye Google ya kawaida inakuwa ngumu kabisa. Unless kama mimi mwenyewe niweze kupata kama haya maneno ama hizi document niandike kama kitabu ama kitu na kikuwe kwenye mtandao ambacho kinaweza patikana ni kila mtu, watu watumie ile lugha yani mazungumzo yao yanaweza patikana kwa urahisi, video zifanywe. So ChatGPT ikishapatiwa kama hii background ama msingi wa hii lugha, unapata kutumia zile video na kutumia yani zile sheria ambazo imepatiwa, unaweza ikajifundisha. Sijui kama unaelewa. Najua naongea Kiswahili haraka sana leo.
Ndiyo.
Yes.
Sasa ni kitu zaidi, ni kitu kingine. Kiswahili sio kigumu, Kiswahili sio kigumu sana, inachanganishwa na lugha zingine. Kwa mfano kwangu, nadhani Kirundi na Kinyarwanda ni kigumu zaidi kwa sababu sijui, labda sio lugha za kawaida. Kiswahili ni kimaarufu sana or has received more attention Kiswahili kwa miaka iliyopita au hivi karibuni, lakini Kirundi napenda Kirundi sana, napenda Kinyarwanda sana, lakini Burundi ni nchi maskini sana, sawa, very poor country, maskini sana. Halafu nadhani lugha zake inatokea au inapokea less attention, maybe they receive less attention, less priority.
Ndio.
Lakini it's not fair. Subiri kidogo. It's not, I don't know how to say. Sio haki, it's not fair. Makes sense. Sio haki.
Ndio.
Sawa. Lakini such is life. Maisha ni hivyo hivyo. Such is life.
Maisha ni vivyo hivyo.
Maisha ni vivyo ni
Yes, najua hivi ni yes, vivyo. Okay, acha nikuandikie ni hivyo.
hivyo.
Acha nikuandikie.
Hivyo.
Oh, stima imerudi. Vivyo hivyo. Acha saa yangu bado, lakini najua.
Maisha vivyo vivyo hivyo. Okay, sawa. Vivyo hivyo. Maisha vivyo hivyo. Okay, ndio. Oh, Kwa mfano mimi napoongea Kiswahili nagundua sijui maneno mengi, ninakosea kuelezea zaidi kwa sababu msamiati wangu mara kwa mara msamiati wangu ni restricted, limited, hivyo
Ni mchache.
Ni mchache, okay. Msamiati
Mchache au haba.
haba.
Yes.
Haba.
Mchache au haba.
Haba. Ah, okay, sawa. Okay. Haba.
Yes, not hapa. Aba, aba, haba. Yes, so kuna methali kabla uendelee.
Haba.
Haba na haba. Okay, so methali. You know methali, proverb. Haba na haba.
Ah, methali, ndio, methali.
Yes, haba na haba hujaza. Okay, hujaza kibaba. Okay, yes.
Haba na haba hujaza kibaba. Wow.
Yes.
Okay, hiyo ni
It means inasema kidogo kwa kidogo unajaza kama mfuko. Mfuko, kibaba ni kama kibuyu, like a jerrycan, like a container to put stuff. So if you put little by little, you fill up the can, you know? Yes. So haswa hii inaambiwa kama unahimiza watu kuhifadhi pesa zao ama kujiwekea akiba, like saving money, yeah, or doing some savings, you are told little by little, or if you are doing something, you are being told do it little by little, and you find that that thing is done. So haba na haba hujaza kibaba.
Jaza kibaba.
Yes.
Wow.
Yes. Then the vice versa of that, you can say like, you remember wakati nisema kusema bandu bandu, okay? Yes, bandu, okay, bandu, bandu, umaliza gogo, okay? Bandu bandu, bandu bandu, umaliza gogo. Then kuna chovya, chovya, chovya. So bandu bandu and chovya chovya, they are somewhat related. Chovya chovya, umaliza, okay? Umaliza mbuyu, okay? Mbuyu la asali. Unakumbuka asali?
Asali, ndio, asali, honey.
Yes, miel. So, yes, chovya chovya umaliza mbuyu la asali. So badu badu umaliza gogo. Gogo, it's like a piece of a rock, like a wood, like a very big rock. Then when you go and chop little by little, like you have an axe, you chop little by little, within no time, you find that that rock is normal. You have already used it up. Then also the other one, chovya chovya means like when you have like a container of honey and you are always like putting your finger, that is like chovya, then you lick the finger, like when you have honey, you put like the finger inside the container, then you lick the finger. With time, you find that that honey will be gone, because you have been licking it little by little, you know? Yes.
Wow, it's very, very, like very, it's very much of Swahili culture. Not so easy to understand.
Indeed. Yes.
Okay.
Yes, because hichi ni Kiswahili mara nyingi, si Kiswahili peke yake, lugha yoyote ukianza kuingia kwenye methali, kwenye proverbs, kwenye idioms, kwenye phrasal verb za lugha yoyote, unapata kama idioms ni kama tanakali za sauti, okay? Onomatopoeia za kama lugha yoyote, unapata huwa ni mambo ambayo yanachanganya watu wengi, yanakuwa magumu kidogo, kwa sababu mara nyingi unapata unaweza kuwa unajua neno lakini pia lile neno lina maana fiche.
Amwel, uko hapa?
Ndio,
Amwel?
ndio, niko hapa.
Okay.
Yes.
Okay.
Oh, pole, labda mtandao umepotea, lakini nasema labda unapata haya maneno yana maana fiche mara nyingi kwenye methali, kwenye tanakali za sauti, kwenye onomatopoeia, kwenye phrasal verb, unapata yako na maana tofauti ambayo inakuwa ni ngumu kidogo kuelewa kama hiyo maana ya hiyo maneno yakuwa yamekusanyika vile yamekusanyika. Sijui kama inaeleweka.
Sawa, bila shaka. Nadhani kila lugha ina mambo. Ndio, lugha za Kiafrika ni ajabu kwa sababu okay, kwa mfano najua maneno machache tu ya Kirundi au kwa mfano Kihausa, lakini kila lugha ina hazina, has a treasure. Kila lugha ina hazina or has richness in vocabulary. Ndio, lakini watu wengi wanapendelea kujifunza au kusoma lugha, okay, lugha kuzingatiwa zaidi muhimu, kwa mfano lugha za Ulaya, lakini nadhani watu wengi walisahau lugha zingine, na kwangu lugha zote ni muhimu equally, lugha zote ni muhimu equally. Lakini utamaduni sasa, utamaduni ni sio rahisi kuelezea hivyo, subiri kidogo. Utamaduni wetu ni mara kwa mara, utamaduni wetu ni sio haki, it's not fair, sio haki au it's exclusive or that you disregard the other cultures. But in Spanish, we say excluyente. I don't know if you understand that in Spanish.
Yes, yes.
Excluyente.
Si wa kibinafsi. Si wa kibinafsi. Like personal, but kibinafsi. So ki binafsi means like exclusive to us. It's like personal. It's not personal. Si wa kibinafsi. It's more, yes.
Sio wa
Kibinafsi. Okay, so I'm writing it for you. Kibinafsi.
Asante.
Yes, si wa kibinafsi. Yes, si wa kibinafsi.
Binafsi. Ah, sawa.
Yes, it's not exclusive and it does not mean like it belongs to us. Unajua utamaduni wa kwetu si wa kibinafsi. No? Yes.
Sawa. Ah, okay. Wow. Ndio. Ndio. Kwa mfano, okay, nadhani or okay, mara kwa mara nauliza kwa nini kuna watu wengi kwenye kikundi cha WhatsApp, lakini watu wanao
Hudhuria.
Asante, watu wanaohudhuria mkutano wetu sio watu wachache. Labda kuna 100, labda kuna watu 100 au zaidi kwenye kikundi cha WhatsApp, lakini watu wengi hawahudhurii, lakini nauliza kwa nini? What happened with their interest? Nini kilitokea na hamu wao wa Kiswahili, hamu wao kujifunza Kiswahili? Sielewi. Mara kwa mara watu ni people are strange.
Ndio, najua watu ni wa kustaajabisha. Strange. Staajabisha. Sta, a, sta, sta, a, ja, bisha. From ajabu. So staajabisha, ajabisha. Yes. Sta, ajabisha. Watu ni wastaajabisha. Watu ni wa kustaajabisha. Staajabisha. Yes. Strange, you know? Yes.
Wow. Wow.
Yes. Watu ni wa kustaajabisha. Yes. So hili ni jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria kwa muda. Kwa sasa nadhani nitalikalia vile. Nitaendelea kufanya mikutano hizi kama wiki 3. So nitaacha kufanya mikutano tuseme tarehe huu mwezi nitaacha kidogo. So nitaacha kufanya mkutano wa mwisho nitafanya labda tarehe 20 Jumamosi. So kutoka hapo nitaacha kufanya mikutano kwa kama wiki 3, kwa sababu ile wiki ya tarehe 22 hadi 28 nitakuwa namaliza kazi ya kwangu, namaliza tarehe 27 huu mwezi. So hii wiki itakuwa ni kazi nyingi, kufunga mafaili, kupatiana faili, kuulizwa kila kitu, kila kitu na nafunga funga, najitayarisha. Halafu tarehe 29 hadi tarehe kama 9 hivi nitasafiri, nitaenda Rwanda, nisalimie familia, jamaa yangu, nirudi nipitie Kampala kama siku 2, nisalimie Mani, nisalimie wengine. Kuna rafiki yangu anaitwa Tom na Alpha, niwasalimie. Alafu nirudi Nairobi siku kama 2, nisalimie dadangu, nisalimie binamu zangu. Alafu by tarehe kama 9 vile nitakuwa niko Mombasa. Kutoka hapo, so inamaanisha mwezi wa Juni, sawa? So tarehe kama 12 nikisharudi, nataka nifanye hivi. Ili group la Swahili Conversation litabaki, lakini nataka nitengeze Google Form niwaambie watu ambao wanataka kuendelea na mimi kufanya, kwa sababu kutoka mwezi wa 6 nataka nikuwe serious kidogo. Pia Global Village najua imechukua muda, sijaweza kufanya kazi kwa hiyo project ya kwangu ya Global Village cause sina pesa ya kutosha. Nimefanya kama asilimia kama 35 hivi, lakini miezi miwili iliyopita sijaweza kufanya chochote. So nikishamaliza hii maneno yote, so nitatengeza kama Google Form, niwaitishe watu jina zao, niwaitishe level, kiwango ambacho wako, alafu niwaulize unataka kama uko A1 nini nini. So nitatengeza WhatsApp group nyingine ya the Global Village, umenielewa? Then kutoka hapo ukimaliza kujaza ile form kwenye pale mwisho mwisho, ushanipa namba yako ya WhatsApp, either nitakuunga kwenye ile group ama kwenye mwisho wa form ukishamaliza umeisubmit, unapata link ya WhatsApp ambayo unaweza ukajiunga nayo kwenye kundi mpya.
Hata nikibaki na watu 10 ambao nina uhakika wako serious, itakuwa inanifaa kabisa. Kwenye hili group lingine tutakuwa tunaongea, tunasema nini, kama tukipost kutoka hapo, hata nitaanza kupost hizi video kwenye YouTube ya kwangu, that is nikisharudi Kenya, naweka kwenye YouTube yangu, nawapatia waone. Tunaendelea kutuma neno la siku tukiweza, lakini mazungumzo yote kuhusu darasa tunanyamaza kabisa. Hatusemi chochote kuhusu darasa, hatusemi, hatutangazi. From time to time tunawakumbusha tu kama unataka kujiunga na sisi, ingia kwenye hii link, jisajili, uingie kwenye group, uendelee kuhudhuria darasa. Halafu pia kila darasa, hata wakiingia kwenye group, nitatengeza form nyingine ambayo itakuwa kwa kila darasa, nauliza nani atakuja kwenye mkutano. So tuko na uhakika tunapata watu 4, 5, 6, unajua. So tuna uhakika tunapata hao watu. Najua itakaa kama drastic, lakini itanisaidia pia mimi kama mwalimu, kwa sababu nataka nikuwe na serious na pia nina uhakika na hichi kitu, kwa sababu nataka the global village ikuwe kubwa. Alafu pia hata kama nikijua watu hawako serious, nataka nijue kama nitaendelea kufundisha ama siendelei kufundisha. Nitaachana labda haya madarasa niende kwenye ile platform mpya. Wenye wanataka kujiunga na sisi kwenye platform wataanza kulipia, unajua vitu kama hivyo. So natengeza kama badala ya kukuwa na course ambayo iko live, na kuwa na kama interactive, unajua zile interactive like si course ambayo ni interactive, natengeza kama curriculum ya miezi kama 2 ama mwaka mmoja, video kama za Coursera ama Udemy, unazifuata, ziko na maelezeo ya kila kitu, unanunua hiyo course, unanielewa? So hivyo ndio nataka. Yeah, hiyo ndio plan yangu, kitu kama hicho ndio. So hivyo ndio na plan kabisa. So nataka nitayarishe kila kitu vile, so ndio nikirudi at least by kama December nitakuwa najua as much as nafundisha watu, najua niko na watu wangu, natayarisha kila kitu upande, natayarisha upande mwingine, natengeza video, natengeza transcripts, natengeza kila kitu. Niko sure hawa ndio natengezea, hawa wanakuja, kama wakuji na focus fully kama course ya Udemy ama ya Coursera vile. Hiyo ndio plan yangu kwa sasa nimenyamaza tu kwa sababu niko sure kama Rosie alisema yuko na shughuli, Jed amefiliwa ni mwanawe, Yao pia alisema kwa sasa ameshindwa kuhudhuria. Darwin kazi imemzidi, Darwin at least tunaongea naye. Juliet alisema pia kazi imemzidi.
Kazi, subiri kidogo, kazi imemzidi.
Glory Kazi imemzidi.
Kazi. Imemzidi.
Zidi means like a lot of work.
Ah, okay. Kazi imezidi. Okay.
Yes.
Let me try to write it.
Yes, imemzidi. Like this.
Imemzidi. Ah, okay. Like work has like increased on her. Kazi imemzidi.
Yes.
Ah, okay, gotcha now.
Yes. Kwa Kiswahili unaweza sema hivyo. So unaweza sema kazi ni imezidi, but also you can say kazi imemzidi, which means like we call it mnyambuliko wa vitenzi. Like the work is becoming a lot and you are not able to, yes, imekuzidi.
On her.
It's like more than you can handle. So you don't have free time. That is what it means.
Kazi. Ah. Or can you also say kazi imenizidi?
Yes, if it's you, because we are talking about the other person, but if it's you, of course, you say kazi imenizidi, you know?
Here, Kazi.
Or you can even now, you can say kazi inanizidi or kazi imekuzidi Or kazi imemzidi au kazi imewazidi. Yeah.
Imewazidi. Wow, okay.
Ndio.
Yeah, interesting. Well, these are the nuances that sometimes you need to pay close attention, you don't know.
Yes.
Okay. Yeah, well, I'll sell this. I also feel that maybe people, the rest of the people don't participate because maybe they just quit or they gave up with Swahili and they think it's too difficult. Sometimes people like become discouraged.
Ndio, na ndio maana nilikuwa nasema hivi, so nataka niweze kufanya kama poll, sawa. Kuna watu ambao wanasikia wataendelea kama kwa mfano niko na rafiki yangu kutoka Poland anaitwa Azel. Azel anakuja sana sana Jumamosi. Anasoma Kiswahili but alisema Kiswahili chake kwa sasa ni kigumu, yani inakuwa ngumu sana kwake kuelewa. Yani naweza sikia ajisikii mrahisi. She does not feel when she is comfortable to learn Swahili with others ama kujifundisha na wengine. Kwa hivyo nataka nitengeze kama, unajua, kama jaribio, like a quiz, like a poll, ambalo nitauliza watu ambao wanapenda live classes, wanasema tunapenda live classes, umenielewa, na mwalimu. Then kutoka hapo
Lakini Amuel, pole, lakini unaongea kuhusu nani? Rosie?
No, not Rosie. Nasema kuhusu students wengine, wanafunzi wengine.
Ah, okay, sawa, naelewa.
Yes. So kuna kama Rosie, Rosie yuko sawa. Kuna namesema kuna rafiki yangu ako kwenye darasa la Lingua Yama, Azel. So Azel anasema Kiswahili kinamzidi because she's like a total beginner. So kuna wale kama Darwin. Darwin anafanya zoezi, namuona kila siku kwenye Duolingo, lakini Darwin naye anataka kwa mfano niende nifanye darasa. Alisema nikiweza kufanya hivi, niende kwenye unit 1 ya Kiswahili, sawa, nafanya darasa nikielezea unit 1 kama video ndogo kama dakika 10 ambayo inaelezea vitu vya unit 1. Naenda kwa unit 2 naelezea. Najua ni kazi nyingi kabisa, umenielewa? Lakini kwa mfano ni ndio maana nilikuwa nasema nikipata kama website hii ni kitu ambacho naweza nikatengeza. Kwa mfano mtu anataka crash course ya usafiri, anataka kukuja Kenya ama Afrika Mashariki ama Tanzania, namfatia kama crash course ya wiki 2 ya misamiati ya usafiri. Kuna mwingine anataka kusoma Kiswahili, lakini Kiswahili kwa muda mrefu, nampa kama full course ambayo itamfundisha kama miezi 6 ama mwaka mmoja, video zinaelezea kila kitu hadi aweze kuzungumza. Haya, wengine wanajifundisha kupitia kama Duolingo. Duolingo iko popular sana kwa Kiswahili. Au nao unawapatia kama tuseme course ambayo inawaelezea kila unit. Kila unit inamaanisha nini, wanajifundisha nini, ambayo imefanywa kama video. Au ni category ya wanafunzi watatu. Wengine nao hawahitaji, wanasema tutajifundisha hizo kwenye Duolingo ama mahali nitajifundishia, lakini nataka kusikia ambavyo lugha inatumiwa, inakuwa hivi, unajua. So unapata kama hao ndio nafanya live classes na wao. Kama wewe unapenda sana kusikia mazungumzo, kusikiliza vitu, na nina uhakika tukishapata kama hivi viwango tofauti vya wanafunzi itasaidia kabisa, kwa sababu pia mimi mwenyewe itanisaidia kuweza kupata kama riziki ya kwangu, kwa sababu hizi course nyingi ni naweza sema ni course passive income.
Kwa sababu itanichukua kama tuseme miezi 6 kudevelop, lakini hii kwa sababu wanafunzi wako wanaendelea kujifundisha, wanakupa kama suggestions, unajua wanasema kuna kitu fulani sikuelewa, kuna kitu sikuelewa, so unafanya zile video ambazo naweza sema kama supplementary za ziada za kusaidia kuelezea kama hii course, unajua with time. So unapata kama hiyo course unaiweka kwenye bundle kama crash course, unasema hii ni course ya wiki 2, so si refu vile, tutakulipisha kama dola 15 ama dola 20, ukuje ujifundishe crash course, uko sawa. Alafu maybe tunai bundle na kama one or two live classes ambayo wanaweza kuja wajaribu kufanya mazungumzo, majaribio ya chenye wameweza kujifundisha kama wiki 2, wasikie vile watu wanaongea, unajua kitu kama hicho. Then tuko na kama full course ya mwaka mzima ambayo ina kama tuseme ina target unafanya kama video 3 za dakika kama 15 kwa wiki, umenielewa? Alafu kwa mwaka mmoja. So it's a lot of videos, ni video nyingi sana. So kama hiyo unalipisha kama $100, na pia tunaigawanya kwa different units, unaweza lipa in partially. Of course ukilipa yote kwa pamoja, kama imetengwa kwenye vikundi kama vinne, kikundi kimoja tunalipisha kama tuseme full course ukilipa yote kwa pamoja $100. Ukilipa vipande vipande like in parts unalipishwa kama tuseme dola kama sijui kama 40, like $40 each part by each part. Unaendelea kusoma kulingana na mahali ambapo unaweza. So naweza sema yani hii ni kitu ambacho nimekuwa nikiweza kufikiria sana na pia watu wengi, so nataka tukue serious na tuweze kujua kila mtu anataka nini. So tukishajua kila mtu anataka nini kwenye safari yake ya Kiswahili, kuna wale wenye wamechoka ni Kiswahili, there's those who are already tired with Swahili, au tunawaweka kando. There's those people ambao wanataka kujifundisha Kiswahili lakini hawana muda, they don't have time. Hao ndio tunafuata, like Darwin, tunafuata kwenye video, so we follow them up with video. Halafu pia kama nikipata hata pesa, nilikuwa nasema hata tunaweza tafuta, tunaweza fanya madarasa kama mawili au matatu kwa siku. Kwa mfano, mimi nafanya darasa la kwangu hii na hii wakati kukuwa na watu wa Ulaya, watu wa Afrika, na kama wewe labda ninakupa pesa kidogo, unajaribu unafanya madarasa kama jioni kwenyu, ambayo ni kama usiku wa manane kwangu, lakini hiyo inasaidia kama wanafunzi ambao wanaanza kama upande wa Amerika Kaskazini na Kusini. Umenielewa? Labda uko na wanafunzi kama wako ama wanne ama watano, alafu tunakupa kama tuseme $150 kwa mwezi, unasaidia kufanya kama hizo mikutano, unafanya mikutano kama minne ama tuseme mikutano kama mingapi? Mikutano kama minne ama mitano kwa mwezi, for them, kwa sababu wako kwa upande mwingine wanajifundisha, lakini kama sasa ni mchana Amerika na watu wengi wako kazini, unajua, so inakuwa ni ngumu kwao kuhudhuria mkutano. So tukiweza kutenganisha na kujua kila mtu chenye anahitaji, unapata inakuwa pia rahisi. Alafu pia kutoka hapo tunaweza hata pia fanya ile advertisement, tunasema tuko na madarasa, tunatuma Google Ads huko, tunatuma kule, so pia watu wanaweza kujua tuko, umenielewa? So tunakuwa kama Swahili Pod, yani tuko website ambayo inaeleweka. Ukitaka live classes kuna subscription ya hiyo. Kama wewe ni mwanafunzi unaanzia na kama $3. Ukishindwa kukuja kwenye live sessions ambazo tuko nazo, unaweza uka opt kuchukua kama course, like a course, maybe crash course ama full course ama Course yenye utachukua ama Duolingo course, yani kama Duolingo companion course ambayo unasoma kwenye Duolingo, unajifundisha mwenyewe, unaenda kwenye video, una confirm vitu kama hivyo. Alafu pia tuko na lessons zingine ndogo ndogo kama msamiati wa hotelini, msamiati sijui wa wapi, msamiati wa wapi, kusema vitu fulani, unajua vitu kama hizo, msamiati wa biashara, unajua vitu kama hizo, different courses, bei tofauti tofauti ambazo zinafaa kila mtu. So kitu kama hicho, sijui kama inaeleweka.
Okay, wow.
Yeah. Ni jambo ambalo nimekuwa nikifikiria sana kwa muda, kwa sababu kwenye kikundi naona niko na watu karibia 120, lakini ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu watu ambao wanahudhuria mikutano yangu ni zile sura zile zile ambazo najua. Kuna sura za wengine ambao wako na shughuli nyingi. Kwa mfano, kuna huyu Liz Karowenski kutoka Marekani, anaishi hapa Kenya wakati mwingine. Najua mtandao wake hauko vizuri, alafu pia yeye ni daktari bila mipaka, so anashindwa sana sana kuhudhuria, lakini akipata nafasi huwa anahudhuria. Kama kabla niende likizo hii nimekuwa nayo wiki iliyopita, amekuja karibu darasa tatu ambazo aliweza kukuja, na ni kwa sababu alikuwa Marekani wakati wa Easter, so aliweza kuhudhuria. So pia tuko na Jason. Jason huwa anaweza kukuja, although toka Jason arudi kutoka Marekani sijaongea naye. Alafu kuna wale ambao wanaweza hudhuria, but kuna wale wadau or members of the stakeholders ambao walikuwa wanakuja enzi za wakati wa Duolingo, lakini wengi ni kama wamekuwa wako busy busy, na ndio maana nikasema tutaweza kuchukua hii pod ambayo itaweza unajua, kutenganisha kati ya mbivu na mbichi. Separating the wheat from the chaff. Ndio.
Wow.
Yes.
Okay.
Lakini hiyo tutaifanya tu. So nikienda nikishamaliza vile nikifunga kila kitu like karibu mwisho mwisho wa huu mwezi. So when I close up everything, at least at the end of this month, hizo wiki tatu I'll be working on the Google Forms, I'll be working on everything. Nitakuonyesha. I'll show you the Google form, how it looks, to create group, we create another group. Of course, also Tina has been a little bit busy, but we usually talk with Tina. Tunaongea na Tina from time to time. At least kama 2 weeks. She is always asking me a few questions in Swahili, so she is not very lost, but she's still there. But she is always busy na mambo ya university. So nitakuonyesha hiyo form, and of course you're always one of my guys, and even maybe if everything goes well, it can be a full job for us. Even maybe you can quit whatever we are doing and focus on this. You never know. Would you?
Beautiful.
Ndio.
Ni nzuri sana.
So ndio. So you never know how everything will turn out. So nataka ikue nijue kama ni kitu ambacho kinaweza ni sustain, if it's something that can sustain me. Na pia even if it's like I want to have it kama kampuni, I want to have it like a company in which even if I'm doing other things, kuna mwalimu ambaye atakuja kufundisha. There's a teacher who will come to teach. Like maybe they are professionally trained, like a Swahili teacher from Kenya or Tanzania. So they are like professionally trained, like Swahili teachers. They have the curriculum and the students, wanafunzi wanajua. Kwa mfano, tukianza each term, they are given a full course outline ambayo they can follow, even if they miss the class today, They know, today they were talking about this and this and this and this. Yeah, and that is where I was talking about the accessibility of the videos and everything, so they are able to do like this. So in the background, I've been writing a lot of documentation, a lot of scripting, a lot of everything. So yeah, because I'm not able to work on the other side of the website because I need a lot of money, but of course for the scripting and the coursework, I've been doing that a lot. But also on top of that, I've been working on a new group that I've been working, like the people who talk Swahili, but they want to learn English. So also I've been working on that because hapa kwenye hili shirika ambalo niko, we tuna staff wake, a lot of staff hawaongei Kiingereza vizuri, so nimekuwa nikiwafundisha Kiingereza kwa wingi. So I'm also targeting the Tanzanian people who do not know, they who do not know English. And I want to like join these two groups where we can have like some sort of intercambio, like maybe like once a week, we have the native Swahili speakers and the native English speakers, they come into one, and we go into different breakout rooms and we can talk about anything and everything. So it's like a free session which can be hosted by no one, like the way we are talking. So tunaongea Kiingereza, tunaongea Kiswahili. Of course, we have a few topics which are like suggestions. Then we go in groups of like 3 or 4 people at least. Yeah. And we have practice. So the natives, Swahili speakers, they listen to you guys, wanawasikiliza nyinyi mkiongea Kiswahili. Alafu muda wao ukiisha kama baada ya dakika 4 ama 5, na wao wanaongea Kiingereza na nyinyi mnawasikiliza, mnawakosoa. Does it make sense?
Wow. Yeah.
Ndio. So ni jambo ambalo nataka kufanikisha kabisa. Alafu pia hata kundi likikuwa kubwa kabisa, naweza nikaongeza lugha zingine zaidi ya Kiswahili na Kiingereza. Naweza nikaongeza Zulu, naweza nikaongeza Kinyarwanda, naweza nikaongeza, unajua. So hayo ndio maono yangu.
Wow.
And kwa mfano kama hicho Kiswahili, kwa mfano kama darasa la leo, naweza kuwa labda sio mimi nafundisha. Kwa mfano hii wiki tuko na mwalimu fulani, unajua, kwa sababu kila mwalimu yuko na matamshi ya kwake, they have like their own pronunciations and accents. So tuko na mwalimu labda kutoka Dar es Salaam, mwanamke ama msichana hii wiki. Wiki ijayo tuko na mwalimu wa kiume kutoka, wote ni walimu wa kwetu. So kwa mfano hii wiki tunasema Mwalimu Eduardo, wewe ndio unashughulika na darasa la kwa mfano mazungumzo ya marafiki. Alafu mwalimu Tusi, wewe ndio unashughulika na darasa la labda Swahili conversation Alhamisi. Amweri, wewe ndio unashughulika na darasa la Lingua Yama Academy la Swahili Jumamosi. Alafu tunabadilisha.
Ndio.
So Jumatatu Eduardo analetwa labda darasa la Alhamisi, mimi nakuja darasa la Alhamisi.
Haramisi. Haramisi, what's that word? Sorry if, sorry, maybe I've, sorry. Okay, got you. Alhamisi. Okay, sorry.
Alhamisi.
You say Alamisi, Alamisi.
Yes. So it's like another way of saying that maybe sometime najua wakati mwingine nikiongea, so maneno yanaweza kapotea, so some words may get lost, but Alhamisi.
Alamisi. Oh. Yeah. Kwa sababu nimechanganyikiwa Alhamisi. Ndio.
Yes, Alhamisi.
Ni kawaida zaidi.
So
Yeah, it's more common to say Alhamisi than Alhamisi.
ndio, Alhamisi. So darasa la kama mwalimu ambaye alikuwa anafundisha hii wiki, kama tuseme unawashapo unabadilisha mwalimu ambaye alikuwa hii wiki Alhamisi, unamleta kama Jumatatu, Mwalimu wa Jumatatu unampeleka kama Jumamosi, wa Jumamosi unampeleka Alhamisi. So inakuwa ni kama rotation, unajua. So unapata wanafunzi unaweza zoea darasa linaendelea, na pia hata tuseme kama vile niko hapa, niko kama nifanya kazi zingine, unapata madarasa bado yangali yanaendelea, lakini tunapata inakuwa ni kama biashara, tunapata pesa ya kutosha. Kwa mfano kama naweza fanya ile curriculum na naweza lipa au walimu wanaweza kuwa wako na shughuli za kwao mchana, they can have other day jobs, lakini wanajua kama kwa mfano siku fulani Jumatatu, kulingana na ratiba, Jumatatu niko na darasa hii wiki. So mwisho wa mwezi unawapatia kama $100 labda kufanya mikutano mitatu ama minne kwa mwezi. So inakuwa ni passive income kwa wao, lakini kwa sababu wao ni walimu professional teachers, naweza sema hivi professional teachers wa Kiswahili wana appreciate, they appreciate a lot, kwa sababu huo mshahara mara nyingi unapata kama hapa Afrika, huo mshahara ni kama tuseme 40% ama 30% ya mshahara wa kwao ambao wanapata kwa mwezi, lakini huu mshahara wameupata baada ya kufundisha watu kama masaa 6, 6 hours in a month. So ni mshahara mzuri kabisa kwao. Yes. Ndio.
Wow, yeah, okay.
Yes.
Inaonekana nzuri.
Ndio, nina maono ya kwangu. I have my own vision. Yes, maono ya kwangu. Yes.
Okay, sawa. Amuel, nataka kukuuliza kitu fulani.
Ndio.
Okay, mara kwa mara natazama video kutoka za Deutsche Welle Kiswahili. Pia ningependa kuuliza ikiwa unaweza fanya a transcription, so maybe I can send you a video, a short video, and you can do the transcript. I know, just write the text in Swahili, and then we can share that on the group. So as a way, to enhance and improve listening comprehension. What do you think?
Ndio, naweza nikafanya transcription, lakini mara nyingi unapata transcription inachukua muda sana kwa sababu yes, inachukua muda kwa sababu kwa mfano nimefanya transcription hata ya mazungumzo, unasikiza mtu kwa mfano kama mazungumzo yalirekodiwa.
Ndio.
Unakumbuka Jack kutoka Uingereza?
Yeah. Ah, Jack, ndio. Okay.
Yes. So Jack, kuna project nimefanya naye mwaka uliopita, na hiyo project ilikuwa ni ya transcription. Akona kama mazungumzo wamefanya kurekodi interviews, mahojiano ya watu tofauti tofauti kwenye wanahoji watu kutoka kikundi chao, na ile transcription unapata kwa mfano transcription ya karibu dakika 10 vile, kwa sababu ni mazungumzo watu wanahojiana, inakuchukua karibu masaa 6, 7 kuifanya na inakukula kichwa kabisa. Na hiyo sasa usisahau ya Jack ilikuwa ni audio. Kwa hivyo video lazima uweze kukua na kama ufanye transcription alafu kuedit video haina shida, lakini sasa unaweka kwenye program ya kuedit alafu umatchishe zile transcription, zile subtitles neno kwa neno ziweze kufuatana jinsi wanavyoongea. Unaona, hiyo itakuwa ni kazi mara mbili. Si kazi rahisi, but inaweza fanyika, lakini nikuwa peke yangu, nisikudanganye, inakuwa ngumu kabisa, kwa sababu naweza nikasema as much as nafundisha watu, hata nikirudi nitakuwa na mimi ni mwanafunzi na pia nafanya kazi kwingine, kwa sababu so far naweza sema hii biashara ya Kiswahili hainilipi chochote. Umenielewa? Yes, lakini hicho ni kitu tunaweza jaribu.
Sawa, naelewa.
Yes, lakini ni kitu tunaweza jaribu.
Lakini namaanisha video fupi, labda 2 minutes.
Ndio. Okay. Yes, tunaweza fanya hivi. Okay, so tunaweza fanya hivi.
Or you know, something that I can also do, I can start transcribing the video, but of course only Swahili text, and then you can revise it. You can do like and revise it, you know.
Yes. So I was, yes. So idea yangu ni hivi. We can, once nikirudi Kenya, because for now I know that I have a editing program, but inakuwa ngumu sana kufanya editing na vitu vingi hapa. So here in Tanzania, and also I don't have my other laptop, the one that I was using. I was using a MacBook Pro, but now I have a MacBook Air 2015. So it's not a very big powerhouse in terms of editing, but we can do like once I'm back and we have the new group, we can, the new group, we can focus with the classes and everything. But we can always try to do like this, maybe like once per week, we send a song, a Swahili song with the lyrics. Then maybe let's say on Tuesday, we send a song. It's like on a schedule. We send a song on Tuesday with lyrics. Then maybe on Fridays, we send maybe like, let's say we send like the video with the transcription. Then on maybe Mondays, Wednesdays, and maybe Saturdays, we send like the word of the day or vocabulary or something of the sort. Then on the other days, we can send other things which are like related to Swahili. They are helping people, but yeah, so like we schedule this kind of a thing because sometimes it's difficult for me even to find like words of the day. Not that I don't have words, but you find that doing all these things on top of my other things, you find that that small thing, even like trying to find the word like this, it is taking me like 20 or 30 minutes before you like this kind of a thing. So if you say that I'm doing that every day, it may waste like dakika nyingi sana za kwangu. But if like, for example, I'm like, maybe on Monday, Eduardo is posting the word of the day. Then we talk with Juliet. On Tuesday, she posts something. Then, or on Tuesday, I post something. Then on Wednesday, Juliet posts something. Then on Fridays, I post something. Then we have like this responsibility. Then I also talk to my other friends, like the ones who speak Swahili in the group. And you just tell them, okay, Eduardo, every Monday is your day for posting. You just know that in the group, secretly, like a group, an internal group of ours.
Okay.
Then on Tuesday, Amwad posts this thing. Then on Wednesday, Juliet posts this thing. On Thursday, maybe we tell Jet, you're posting this thing. Jet is a little bit advanced. Then on Friday, we tell Rosie, you're posting something that you learned in Swahili, random thing, you know. Then on Saturday, you are posting the video. Then on Saturday, we are posting something, somebody else is posting this.
Okay.
So it becomes much easier, but also it becomes a very teachable moment, for everybody.
Exactly.
Yeah. So that is the plan.
Okay, beautiful.
Yeah, like this.
Okay.
Yeah, it becomes much easier and it does not become a burden for everybody, because I know like even for you, sometimes it may be like very, very busy.
Yeah.
You are not able, you may be running a lot of Swahili words, but you don't have the time to get back to your phone and chat and like write this thing and write the examples. Like today I was very happy, because Juliet like wrote me a message like yesterday and she was like, yo, Ahmed, can I post like some words for the day? Then I was like, sure, go for it. I appreciate. Then today she like dropped a bomb. Poof. And I was like, ooh, awesome.
Wow.
Yes. Nikafurahia sana. Huh?
Okay, sorry.
Yes.
Okay, so yes, so but it's okay. No, I understand that you are too busy and you have your full-time job, and you are doing this of the global village, and you have many other tasks to do.
Yeah. Yeah.
We are all busy these days.
Yeah.
Yeah, inakuwa ngumu sana. If I would say like the global village, like I would say like there's one day it becomes my full-time business, not a, actually, no, it's not a business because it's not paying me nothing.
Mm-hmm.
Because since I came here in Tanzania, I dropped most of my private students. I am like three private students because of internet and everything, I just tend to drop them and tell them, you know, for now, these things, they may not work out because internet is very expensive here. So one gigabyte of data costs like about $3 US, which by Kenyan standard, it's very expensive.
Mm-hmm.
Because in
Wow.
Kenya, 1 gigabyte of data, and that is Safaricom, like the major network in Kenya, like Verizon or like this, we are calling them like thieves. It's costing like about, I think, like 50 cents on a dollar, on the dollar, 50 cents on the dollar.
Mm. Wow.
So which means like the internet here in like this place, it's about 6 times expensive than Kenya.
That's, oh my God.
So which means, yeah, my Wi-Fi itself, and it's unlimited, I pay for about $30 in like Kenya, but here the cheapest Wi-Fi I can get, it's about $85, which means it's like 2.5 times expensive, two almost 3 times expensive for me.
Mm.
Yeah.
Oh man. Oh wow.
Yes. So it becomes like very difficult for me to do stuff. So I just told my students to take a rest, like my private students, and they were very understanding.
Mm-hmm.
So my last student, I dropped them like mid last month, and I told them they have to bear with me. And yeah, so that is the story. So I need their money, but even if, because they are paying me like $10 per hour, but even if I continue doing the classes, either way, you find that I'm using the $10 by the end of the session.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's not a business, it's not profitable for me.
Mm-hmm. Okay.
Does it make sense?
Yeah, I see. Wow. So, and yeah, and you have these private students, but they are, where are they located? All around the world, or are they in?
Yes. So two of them, they were in Canada. The other one was in UK. And yeah, and the other one, yeah, UK.
That,
Yes, I would say Canada, UK, US, and yeah.
wow. Wow.
Yes, yes, yes,
Okay, nice. Interesting. Okay.
yes.
Okay.
So I would say like that, those are my students, but I would say that once like for me, it's like I would say like I would really love like the global village to grow, because even like for a person like you, it would give you even like a passive income on top of like having like this kind of let's say this kind of hosting the classes, which is giving you this money.
Mm-hmm.
Then also we have the other private students who want like a one-on-one lesson, and maybe you may find somebody for some reason, maybe they are from North or South America, they speak more Spanish than English.
Mm-hmm.
Maybe English is their second language, but for some weird reason, they want to learn Swahili. So you find like those kind of students, they automatically go to you.
Mm-hmm.
Maybe they are paying like $12 or $13 per month. Of course, because of the charges, maybe you're using our company Zoom or this kind of thing. You find that, of course, we give you like, maybe we take the profit like 60 on 40, you know, like 40 goes to like the management, then 60 for you. So you find at least you have 7 full bucks in your pocket, like every session you do with these students. So which means like you're doing 7 times 2 times, you know, like this. So you find like on top of like maybe the 100 or 120 we are giving you, at the end of the month, you have like a cool $200 US extra cash, which you have like been like in the old month, we say like you like spent about, let's say, like 12 hours, you know, 12 hours doing that, you know, on the other side, and there are private students, you find like 12 hours, you have your $200 US.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
It's like not a lot of money, but also it's good money, you know, it's like good years.
Mm-hmm.
So yeah, you find it becomes like a full income for us. And also if it becomes very big, you find that we have even more people and it becomes like a very good project. Yeah, and you get to improve your Swahili, but also at the end of the day, you get to have some money in your pocket and you are happy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Even if you can go and tell your boss maybe out there, you know, in your communication job, and you can be like, boss, you are giving me a hard time, piece off, you know, and you can, yeah, but you know, like you have job security and this kind of thing.
Mm-hmm.
Because I would say like, you can even like maybe the money that you get here, you can save it, or the other way around, the one that you get from your main job, you save it, you know, for the rain season, then you use the other money. So that is like my dream, you know, like the global village becomes like a big thing, you know.
Wow.
I want to call like, we were talking with Rosie, and I've been working on some small, small graphics, and we have been rebranding it to like this.
Mm-hmm.
Okay, so TGV education.
Mm-hmm.
So when we like write it like here on the corner, so the TGV becomes very big. Then the education comes at the bottom of the TGV, because if you search like for TGV, you get the TGV.
Mm-hmm.
It's like the France, how do we call them? Like bullet train. Bullet train from France, it's called TGV, you know? So if you search TGV, it's like the bullet train from France.
Mm-hmm.
But now when we add the TGV education, it means that somebody just knows, we don't know the meaning of TGV, but maybe they will be a little bit curious, but we can have like a SEO optimization, search engine optimization.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then also we can have like search engine marketing, SEM. And with time, you find that when somebody searches Swahili, like Swahili classes, probably we are the one who will come up. So that is like the side of the business that I want to focus. I'm very good in the computers as much as I'm good in teaching, but I would like to focus like on the back end of stuff.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm creating curriculum, I'm creating stuff for people, you know, like for them to learn.
Mm-hmm.
But at the end of the day, I have teachers who are doing stuff, but on the other side, I'm optimizing stuff, I'm creating like courses, I'm creating things, but for the live events, maybe I attend like, I do like 1 or 2 live events per week, but the rest of the events, they are hosted by maybe teachers like you and other people.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
And at the end of the month, they get their own fair share of money, which is good enough. And with time, as it becomes bigger, it means even more money for us as a team.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. And just the last question. So far, how many Patreon supporters do you have?
So far, I would say they are like, with you gone, it means I have to. Yes. Yes. So with you gone, it means I have to.
Oh, you have to. Okay, okay. Wow.
Yes.
Well, no, of course, these days it's hard, you know, it's hard to find people to support you in that, you know, well, you know, we also know that the economy worldwide is kind of broken. So, it's difficult, but yeah.
Yes, yes. So, yeah, of course, I'm trying to find a solution on what to do.
We,
And I know once everything is up and running, but also on the other side, I'm trying to see if I can get enough money with everything.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And I would say that with enough money, like even if I get like at least my salary and everything gets up to like 500 or 600 or 700 US dollars, I know that I can set aside maybe like 150 US to support the project, the TGV project, for like 1 year as it garners momentum, as I tune it for the people to know how much is good for them.
Mm-hmm. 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 Yeah, yeah. Mm-hmm.
But I was planning like for the live events, somebody wants to attend like 4 live events, like once, Like maybe if you choose on Thursdays, you are able to attend 4 live events, like the way we used to do them on Duolingo. So maybe somebody is doing lessons, so we can find serious people. So pay like $3. Then we have other people who want to attend like 2 or 3 events. They can pay like $12 or $13, you know, depending with how everything works. Others, they want to attend both live events and the courses, you know.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I want to create in such a way the TGV website, it has like courses, okay?
Yeah,
But also it's like a membership kind of a thing. So the membership has its own perks.
exactly.
So you can create a free account.
Mm-hmm.
Once you create a free account, I can, like, for example, there's some people I know that they are students, like, of course, like people like you or Tina, maybe they may not have money or like this. So of course you have like a kind of a special account, which is like an inspector account, which means like even if a student is stuck and are not there, you have like a sub-admin privileges, which means like you can help people out with their accounts, but also you are able to access most of the resources in the website.
Mm-hmm.
Then we have other members who may not have money, like of course, people from Kenya, Africa, some want to run this, others want to run this. Of course, their accounts, we run a little bit different.
Mm-hmm.
They may have different discounts.
Mm-hmm.
They may have also the pricing itself, how targets the pricing depending with the region. If it detects that you come from maybe the UK or the US, you will be charged the same amount of money. So for you, maybe in South America, you may see that price maybe $3, South America and Africa.
Yeah.
Me being like a person, so who understands this, maybe somebody in Africa or South America, they will see $3, but somebody who comes from maybe the US or UK, the same price, they may see like $8 or $10, you know, they will be like, little money for me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You know, they don't care 1 month or $12.
Mm-hmm.
But of course, it's like it will have geo pricing with geo and everything. So, but this is something I'm still working on it.
Mm-hmm.
I'm thinking on it because it's a big, big project, and I'm there.
Beautiful. Mm-hmm.
So far, I would say I'm the only one working on it. But and also I need money, but I don't have money. And yeah, so I'm struggling with it, but I hope it will get to where it's supposed to be.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, I'm thank you.
You know, I wish I could continue supporting you on Patreon, but the thing is that right now I have a limited budget. So that's the, oh yeah.
Yeah, I know, I understand. Even me out here, like I'm working in the NGO. I'm not being paid nothing, you know, in the NGO.
Mm-hmm.
Of course, I'm getting a few bits of allowances here and there for traveling, for food, for this and this, but I don't have a real salary, so I'm not paid nothing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So for the last like 5 months or so, since January, I started coming here, I would say I have not been working. So next month, when I go back, that is when I'll start working probably. And maybe not even next month, maybe in July, once they have like the new financial year. So for me, even for me, the money is a little bit tight.
Mm-hmm.
I just have enough money for my basic needs and my other things, but no extra money to like do this kind of project.
Mm-hmm.
But also it's a project that I'm very passionate with, you know?
Mm-hmm.
Yeah.
Exactly. Got you.
Yeah.
Okay, Amo.
Yeah.
So thanks so much.
So anyways, I'll say karibu.
Asante.
So I'll finish up the recording. The lights are not back. Don't worry. I told you, literally, I'm in the dark.
Mm-hmm.
You know, somebody may not, you may not believe me, but I'm, yes, but I'm literally in the dark.
Ah, okay. Okay.
Yeah, I told you there's no power. This is me.
This is-
Yes, I'm talking to you. I know you may be like, I'm well, wewe ni mbaya.
Mm.
No, but I'm literally in the dark.
Oh, wow.
Yes.
Kwenye giza.
Yeah.
Okay, usijali.
Yes, niko kwenye giza. Stima zimepotea, umeme umepotea.
Okay, usijali kaka.
So yes, nataka nimalize huu mkutano.
Okay. Okay.
So I want to finish up the meeting.
And go and call the customer care and follow up what's up with the power, because like the whole neighborhood, naweza sema tuseme hii eneo lote, hata majirani wetu hawana umeme, hakuna mwanga, hakuna taa, hakuna chochote. The only light that is remaining, it's a solar powered street light. I can see it from afar.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Ah, sawa, nashukuru sana pia kwa kuja na pia kwa kuwa na huu wakati na wewe baada ya wiki karibu 2 vile hatujaonana. Nashukuru kabisa. So nakutakia wakati mwema, mchana mwema, na tutazidi kuwasiliana na kuonana.
Wewe pia. Uwe na jioni njema. Okay, asante. Kwa heri, kwa heri.
Shukran, kwaheri pia.
Kwa heri.